Nitapanguzwa
Chozi na Baba akaniambia, ingia tarukaruka kama ndama zizini,
hata nitapanguzwa.
tapanguzwa chozi na Baba akaniambia, ingiani, tarukaruka kama ndama zizini.
Haleluya. Oh, siku ile
Siku ile, siku ile, naitika
kwa shangwe
kwa shangwe kubwa,
kusema Baba.
Baba niko hapa.
Haleluya! Watoto wa Mungu, Bwana asifiwe. Pata nafasi ukae kwenye kiti chako cha heshima. Mwimbaji anasema tutapanguzwa machozi na Baba. Walio na Biblia za Kiswahili watufungulie Biblia kitabu cha Yohana sura 5 mstari wa 3. Yohana sura 5 mstari wa 3, tutakuwa tunasoma pale maandiko matakatifu. Ninashukuru tena Mungu kwa pamoja nanyi. Pia ninashukuru Mungu kwa sababu mlikuwa katika mikono mizuri. Amen. Mlikuwa katika mikono, na ninaamini wote tuna faida kubwa tulitoa kwa mikono ya nabii wa Mungu. Kitabu cha Hosea kinasema, na kwa mkono wa nabii Mungu alitoa Israeli katika utumwa, na kwa mkono wa nabii walivuka bahari ya Shamu. Amen. Yohana 5:3 mpaka tena 5. Biblia, karibu kusoma.
Tunasoma kitabu cha Yohana sura 5 mstari wa 3.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Aha. Ndiyo. Aha. Aha. Aha.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji.
Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza
Aliyeingia wa kwanza.
baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa amempata.
Ndiyo. Aha.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Ndiyo. 38 ans.
Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siyo nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Akamuuliza hali siku nyingi. Aha. Wataka kuwa mzima? Jibu yake.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu kutia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Mgonjwa akajibu, Bwana, sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Aha. Mwenye na wake atanitambuka.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Jitwike, simama. Na teme ya leo inasema simama, jitwike godoro lako na uende. Hapana kusimama na kwenda, simama, jitwike godoro lako na uende. Lakini kwa Kifaransa tungesema lève-toi, prends ton lit et marche. Amen. Simama, jitwike godoro lako na uende. Ambia mwenzako usiniachake na maneno ulishaka nisema yaibeba. Beba kwanza hayo. Kama unataka toka fasi, uende na vyako. Yesu alitaka sema wengine bakishaharibu wanaacha ile uharibifu, wanabakia wa inosa, wanaenda. Yesu alimwambia ndugu, kwenye huko 38 huko chawa, huko tolotolo, bisanya viko pale, mwalibileta ni weye.
Bisanya.
Kwa hiyo beba misanya yako, beba tolotolo yako, beba mizigo yako, sema amina.
Nilitaka ambia mtu mmoja, wale ambao walikuwa na kubeba, inafika siku ya wewe. Tunafika wakati yenye Mungu anakuja geuza vitu. Mungu anakuja, sema amina. Ukiamini Mungu atageuza. Niwaulize kwa dakika fupi tu hapa. Leo nina kazi nyingi. Amina. Mtu yuko fasi miaka 38. Combien? That 8. Uko fasi siku kwa siku unakosa hata watu wawili wenyewe panaweza kukusaidia. Ujiangalie. Wandugu, niwakumbushe, Mungu iko tayari kubariki watu, lakini Mungu anabariki watu kupitia mtu. Wakati hauna heshima kwa mtu, usiamini baraka kwa Mungu. Kiwanja ya mpira hawahesabu mwenye alichenga sana, wanahesabu mwenye aliingiza goli. Watu wengi wako maisha wanajua kudrible maisha ya wengine, wanajua dribble maisha, lakini hawatakupatiaka kupe juu ulichenga sana. Kenye utapataka kama ulichenga sana ni makofi. Mwenye aliingiza atabeba kupe. Pigania kupe, hapana pigania makusifu. Maisha haitageuka kama walikusifu, maisha yako itageuka kama ulibeba kupe. Ndio maana usitafute machenga kwa Messi. Messi anatafutaka goli na baadaye anakuwa na gari kubwa duniani, baadaye anakuwa na jeti kubwa duniani, kwa sababu wanaobeba maisha kwa ushindi ni wale ambao walipunguza masifa. Mtu mmoja alikuwa anakimbia kule Amerika, alikuwa anatoka mshindi mbio za miguu za kukimbia, bakamuuliza kasiri yako ni nini? Ndio maana unamporta kama victoire. Akasema siri yangu ni kufunga masikio nikikimbia. Bakamuuliza kwa nini juu tunaona unatia mapamba? Akasema ndio, ili mikono ya watu isinikolee kwa masikio, nisiache mbio nikaangalie wale watu wa nyuma sija kanitambua. Haleluya, sifa kwa Yesu. Wanapiga mikono sasa, huyu ni mshindi, anaweza. Ile wakati woli punguza mwendo ukaangalia, kumbuka kwamba maisha ni nini? Ni mashindano. Wa nyuma atatambuka. Sasa huyu mtu alikuwa mu ancien system, alikuwa anajua uponyaji yenye inakuwaka hapa kwetu ni malaika kushuka atingize maji. Malaika hakuwa anaponya, alikuwa anatingiza kisima, maji kitibuka, waliokuwa hapo wanaelewa kwamba malaika alishafika. Tena ilikuwa ni movement ya une fois par an, ni moja kwa mwaka, haiko alikuwa leo, alikuwa kesho. Kama ni le 31 Desembre ni hiyo, kama hukuprofite kuingia basi. Tena ilikuwa ni mtu huyu mwaliingia wangapi? Ndio maana wakiita kutoa kwa wa kwanza, bakisema wakuombewa wasimame kwa wa kwanza, wa kwanza na neema yake. Ibada ni never, kwa wa kwanza. Sifa kwa Yesu, atukuze Mungu wetu. Na walibakia musisteme wanazoea. Nikukumbushe, ukitaka ona Mungu toka musisteme unazoea. Mungu hana mjukuu, Mungu ni baba kwa vizazi vyote, na kila siku Mungu ana renew alliance yake kwa watu wake. Mungu fanya upya kila. Ndio maana ukielewa, haiko vile alitembea na Samsoni munywele za kuviringana, ndio alitembea na Ibrahimu. Haiko vile alitembea na Ibrahimu alivyotembea na nani? Na Isaka. Haiko vile alitembea na Isaka ndivyo alitembea na Elia. Unatakiwa kuelewa Mungu namna yuko anatembea, ili mtembee kwa mguu mmoja, asije akakuacha ukafikiri mko naye, kumbe iko mbele ama wewe uko nyuma, ama iko nyuma na wewe unakuwa wapi? Huyu alibarikiwa na garde ancien system. Kupona hapa kwetu ni kujitupa mumai. Waliomuleta walimuchoka wakaenda, waliokuwa wanazungumza naye walimuchoka wakaenda. Hatujui mtu alikuwa na shida gani. Na wakati Yesu alichomoka anakuja na nouveau system. Haleluya, haleluya. Yesu akasema, ndugu, uko hapa unataka kupona? Akamwambia hauna habari, wanaopona ni wale wako na wakwao. Wakati unafukuza watu kwa maisha yako, unafukuza muujiza. Epuka kuzoea. Mnizoea tabia, abazoea tabia mubaya. Mnivumilia, batakuvumilia.
Nivumilie njala, nivumilie maseme vetro, nikuvumilie na wewe. Malaika alikuwa anaponya wa kwanza tu. Nataka kuwa wa kwanza hii mwaka. Wa kwanza peke yake akiingia uponyaji unafanya nini? Na mpenda Yesu akaleta uponyaji ya saa yote. Na mpenda Yesu akaleta neema saa yote. Ile wakati ilikuwa ni ancien system. Ungali mu ancien system ndio maana hujaona kitu. Aye 38 uko fasi ukose mtu mweneza aminie. Ulala njala jua nini? Sina kunikopesha. Unaolomwa hii quartier unazalia mtoto wa kwanza na wanne. Oye kwa mtu anaweza kupatia kilo ya bungo ikulu utamlipa kesho, uko mbaya. Oh, ndio vile mtoto alikatala kukula sosi, ndio hivi basi, ndio tunamwambia mbea avumilie basi alale. Solombe kwa ule mnajuanaka naye. Miaka ngapi? 38 uyenjeka mkaia cha 10. Uyapataka depi. Miaka 38 tulijenga, wewe hata 1000 francs yako ikoonekana. Huyu mtu alikuwa hajui kusauvegarder ma relation zake. Niwashaurie, ukitaka fanikiwa maisha, jitahidi kujua kusauvegarder ma relation yako. Jua kuentretenir nini ma relation yako. Mungu akileta mtu pembeni yako, usimudharau. Iko na heshima zake. Anakaa pembeni yako akusaidie udhaifu yako. Mungu hawezi kupatia mtu wa chini yako. Mungu anakupaka yule yako juu akusutenie. Jirani mwambie tangu leo najifunza kuheshimu watu. Kama angekuwa mtu wa heshima huyu, wakati malaika anakuja, bangemsaidia kumtupa mule. Kilema iko chini, domo haache. Kilema iko chini, tasa, binti, mtoto, girls, anakufundisha kukosa adabu. Hauheshimu yake baba wala mama, haujue mtu. Utachelewa frere, utaenda kuzimu na mikoshi. Kwa maana vile walikufundisha usiheshimie watu, bali kwambia usibariki watu. Kila mwana kufundisha usiheshimu watu, maanake anakuambia ufanye nini? Uende kuzimu bila kubarikiwa. Wapi kutendeka utakuta mtu. Hata mimba miezi kenda Mungu anasema utazala. Uko na bezo ya mkunga, wale wazee wa mkartier. Ukienda kwa hospitali utakuta madoktari. Oh, mie wa fulani mimi nataka enda saa hii Uvira. Uko na bezo ya shoferi. Wapi utafika bila kukuta mtu? Hao wamkumbuke kama mtu ni mlango ya kila kitu. Oh, ndalunga mariage pipi, unafika uko na besoin ya pasteur kukulungisha. Uko toujours na besoin ya nani? Ndio maana wewe na akili banapotezaka vitu wapate mtu. Benye hawana akili banapotezaka watu wapate vitu, kisha ile vitu inawaacha, anabakia na mihali. 38 mkanisa hauna mnasalimiana naye. 38 kubunyumba hauna mnasalimiana naye. 38 mkartie hauna rafiki. Ngoya utashangala siku moja. Hata Yesu alishangalaka na mwanaume. Uko miaka 38 fasi. Meungana nasema sina tuje turamile. We ujiingize mumutu. Alipita leo jambo papa. Bazima baba ndio mko na wapi? Tuko na nguba. Baba mwenye kamata ndio vile mlipe transport. Akwe nayo wala hana wewe uko na muuza. Maana leo tunafika wakati ya kutafuta watu kwa nguvu watusukume mbele. Acha siasa kuwachacha watu. Alo. Kuna mwenye hana kitu leo lakini atakupigania kwa fendele mwesansi. Usione kama kila mtu atakusaidia kwa anapenda. Kuna wengine watakusaidia kubenye biko itile wakati ni wewe ulikuwa haujiwezi. Hamtakuta askofu anapigana kwa shega walimnyang'anya telefoni. Lakini kuna magasomi wale wanaweza wapiga vichwa, askofu anaponyoka kwa sababu kuko ma relation. Geukia mwenzako kuna faida mu relation. Lève-toi, prends ton lit. Yesu akamwambia hivi, kama hii sio system ya kujitupa, mimi nakwambia sasa, simama, kamata na nini na kitanda, kitanda yako isibakie uchafu pale. Ukisima uchafu gani kwa maisha yako? Ni magonjwa gani ile bashakwambia haiponaki? Nini ile walikwambia Yesu hawezi?
Haleluya, haleluya. Tusome andiko ya mwisho, Luka 5:4-7. Luka chapitre 5 4 verset ya 7. Tujifunze kitu pale. Niko nataka utoke mwa system.
Tunasoma kitabu cha Luka sura 5 mstari wa 4 hadi 7.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Hata alipokwisha kunena,
Yesu alipokwisha kunena akaambia Simoni,
alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini,
twende mkule mumaji ya mingi.
mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
Nikwambie, ukilewa ukikosa samaki usipasule file, uisukule.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu,
Ndiyo, ndiyo, siku kucha. Lakini kama haukupata kitu, haiko juu samaki haziko mulaki, haukupata kitu juu haukuwa mwakati ya mwenye samaki akupe kwa hadhi.
lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Kwa neno lako nitashusha nyavu. Hapana kwa desi, nitazishusha nyavu.
6.
Sita.
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Basi walipofanya hivyo,
7.
Saba,
Wakawapungia mikono washirika wao
wakaita wapembeni, wakawasinyale.
waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Neno la Bwana.
Amen. Mpe mtu mkono, mwambie neno ya hekima, umwambie ubarikiwe juu yako. Ndio maana na mimi siyabarikiwa. Sema amina. Kama mwenye atatuma anabarikiwa na mchukia, akibarikiwa atakupa. Kitu ya pili, umpe mkono, mwambie jua kuvumilia fasi moya, wa kuhangaika hangaika hapatake. Yesu yuko anaongea na Petro, Yesu akaongea na wengine. Yesu alikuwa anajiadrese kwa nani? Kwa Petro. Alipomaliza akamwambia Petro, kamata file na mutumbu uende fasi kuko mai mingi. Aba baliwakia ba observateur, mais abakuwa ba observateur négatif, balikuwa ba observateur positif. Balikuwa wanasema huyu mtu iko mzuri, asaidie wenzetu, akose na shie tutaponea pale. Acha nikwambie, usikuwe mkikundi observateur, usikuwe mchunguzi, kuingia mwa action utaona mkono ya Mungu. Balikala kando, majina yao haitwaji. Malgré ce sont des inconnus, mais nao watabarikiwa. Maana wenkoni yao haikuwa ya mubaya, ni Yesu akuongea nao, lakini walikuwa tayari kupokea na wengine. Uwe tayari kupokea pamoja na wengine, uwe tayari kufunguliwa pamoja na wengine, uwe tayari kuinuka pamoja na wengine. Hapana kusikia wivu mwingine akipata. Vile uko natangaza mwenzako mabaya, kumbuka unapanga deni lwako linakuya na wewe, na linaweza kuwa na nguvu kushinda lolo wa kwanza. Mungu habakiake na deni ya mwanadamu, ndio Mungu anasema sitabakia na deni ya nani? Ya mwanadamu. Na hawezi kufa utoke mudunia na Mungu ayakulipa. Hata kwa dakika hii ya mwisho anafanya nini? Anakulipa uende na vyako juu simudai. Haleluya, haleluya. Shindana na roho ya woga, katala roho ya woga. Mtu akikwambia hutaweza, mwambie ndaweza. Mtu akikwambia hutapata, mwambie ndapata. Mtu akikwambia kamata dawa ufanikiwe, mwambie dawa yako itanipa $1000, kumbe mimi ni milionere. Sitagusa dawa juu ya $1000 na niko milionere. Sitagusa dawa juu niolewe na kesho nitakuwa premiere dame. Sitagusa dawa juu nipate diplome na mimi nitakuwa daktari kesho. Sitagusa dawa juu nivale na kesho nitakuwa na izina ya nguo. Usitake mtu akutangulie mabaya. Mwambie sitaenda mwakili yako. Kama Petro, mdécouragement ya Petro, mkujivunja moyo na kuvunjwa moyo na wengine, mtakumbuka mapeshera waenda kimai bila deni, banakamata kama petroli ya deni juu bakolmazi wake Madeni ilikuwa na vile Petro alikuwa na maneno mingi, inawezekana alikuwa shafika pale hamkupata kitu, hakuna viko na sukula filet. Kusukula filet ni mzuri, usipasule filet. Hiki kifilet na kikunipa kitu, tupa pale. Dada tawe leo vunja chungu pole pole kwa ile sura, ile sura italeta muujiza. Hapana kujaribisha, hapana kujidharau, hapana kukata tamaa. Yako inakuja, nimeronjo ya ene inakuya. Ukivala numero 37 na unavalaka 41, uende kupasi lwa migulu, utavuele viato munjia. Shida haiko viato, haujue nimero yako. Mwambie kumbe hivi nikoroga koroga kanijua huko nimero yangu. Haleluya. Haleluya. Mwambie hekima yangu isikie leo. Tuvumiliane. Haleluya. Mungu akupe mema. Tufu. Tufu. Kama wewe ukulake mbio mbio ameona ngoromaka. Kama wewe ngoromake mate na kushuka kama kukula. Na mimi sasa niko mimi nakula mimi nakataka leo nisione mate. Sasa tuko tunakula sionake nini mate yako. Mimi naona chakula tu upendo haitanionyesha mate yako, itanionyesha upendo ni cha ay. Huwezi kuwa na unaona udhaifu ambao unapendaka. Macho yako kiona udhaifu ni juu. Haleluya. Haleluya. Siku tuona uko na corriger mtu manake. Kama utoka kemato kena mudushe tunavumiliaka sie wote. Juu unafanyaka ine na kama unawaka mbio kenda muese wa diare anavumilia. Unapiga karibu 45, ambia mwenzako mimi nakuvumilia bwana. Usianze wewe unanyoroka, mimi nakuvumiliaka. Sifa kwa Yesu. Hawa majamaa balivumilia, hawaende, balikala tu chini wanafanya nini? Banavumilia. Petro iko naongea na Yesu na bakumvunja moyo, wanamwambia ile madeni ya petroli tutailipa na nini? Banamuvunja moyo, banamwambia mbona mtoto wako niko mgonjwa, utalipa hospitali leo na nini? Waambie Bwana, kukosangu samaki haiko kwa sababu samaki haziko, mwenye nazo njoo. Tulikuwa tuyaweka mambo. Yesu akasema jitwike kilindini na file iko tayari. Imani yako ilishakaipoteza ukaiharibisha juu ya vitu vya dunia. Imani ndio kitu ya kwanza yenye Yesu anaangalia kubariki mtu. Hauna hayo tena. Angepasula file na visirani. Yesu anamwambia jitwike kilindini, angeloba na nini? Uliza jirani, uko nataka baraka utakamatia kwa nini? Cha kumi hautowake. Batumisha Mungu uheshimie. Kanisa wingi yake. Bupeto njo bule. Busutwa njo bule. Bambaraga bote na bajua. Balozi ba mkanisa bote na bajuaka. Batu babaya bote utakamatia baraka yako wapi? Yesu akapetro akamwambia Bwana, mtumbwi iko file nayo sikukuwa desini pastor, ningali nayo. Malesheke ya leo isikwambia utaresire. Kushindwa yako leo acha waongee. Utaweza tena wataongea. Banadamu wanakuachiaka wewe ufanye vile unapenda, batakulombaka resulta. Uko na benye bakutumaka mkazi batakulombaka. Tulikuwa tunaona baba kwa aeroport anapanda avion anaenda Kongo. Baba alikuwa anapanda avion anaenda Mombasa, anaenda Amerika. Alikufa akubajenge yaka. Banaenda kulomba nini? Uone endaka kumbe batakulombaka nini? Fanya angalisho basi kuzubalisha ukikosa resulta za panaka.
Amina.
Haleluya. Mama anasema mpe pilipili. Mbona baba anapitaka basi ni mhubiri mkubwa. Alikosa franga ya nini ya kuhubiri sana ilitoa mimi nakosa pilipili. Nipe tu ni wakati. Nikukumbushe usaidie mtu wakati kama umezoea hitaji. Kwa maana unaweza nipatia 1000 francs leo mimi napiga mikono. Na kwa siku utanipa $10,000 mimi naikamata na itupa mtiware. Mungu ashanikumbuka.
Nitendee wema ningali nakumbuka. Tendea mwenzako wema wakati ingali. Ingali wakati kupatia nabii 10,000 francs anasema Mungu akubariki. Kuna siku utaleta na $10,000 anasema mtumishi Daniel uite pale mtirwani tusaidie mjane wa Kayulu. Mungu alishafanya nini? Jua kujibu hitaji ya mwenzako wakati ile hitaji. Habari, simama kidogo niongee na wewe. Haleluya. Haleluya. Sema tu amina. Mungu ananionyesha kitu. 24 divisé par 2 ni ngapi? Dada, nasikia chiffre 12. Combien? Hesabu 12. 12 2. Mimi naona tarehe 12 ya mwezi 12 kuna mtego ilikukamata. Le 12 12 ulianguka mu mtego. Le 12 12 uliona kitu fulani. Le 12 12 ulifanya kitu fulani. Uko na wazo? Unajua uliharibisha maisha yako. Nikwambie, sauti iko inatoka mbinguni inaandika kitu kwa uso wako kulingana na ile tarehe 12 ya Mungu ni wajabu. 12 tarehe ya mwezi wa 12 ya mwaka uliopita 2024 2024. Dada aliingiza maisha mumtego, wakapiga msumari. Ikaa chini. Bado natafuta kuomba hekima ya Mungu nione utasaidiwa namna gani. Lakini bado msaada wa Mungu ingali inaweza fanyika. Ingali inaweza. Iko mkonditionnel, ingali ni mkonditionnel. Haiwezi. Sifa kwa Yesu. Ndiyo hiyo matarehe. Naona giza. Nilikuwa natembea lakini niko naenda mugiza. Hii tarehe ikakamilisha ile giza. Niwakumbushe kitu. Mimi natoka. Haleluya. Yesu akamwambia jitwike mpaka kilindini. Hakukuwa tesi eti nishaloba mara ngapi sipati, lakini alimwambia Bwana mkubwa, kusiku yote tulifanya hii kazi. Nikukumbushe, Mungu achangiake utukufu na mtu. Penye ulipata kama experience itaisha mu experience. Penye ulipata par la grâce de Dieu itakuwa protégé par la grâce de Dieu. Naomba upate vitu kwa neema ya Mungu, hapana kwa akili. Ndio maana Yesu anasema kwa Yohana 2:1, wanaenda kwa harusi ya Kana, wanakunywa divai. Divai ilipoisha, mama yake akajua divai yetu kuisha haiko mwisho ya nguvu za Mungu. Akakuja kwa Yesu, Baba, divai yao inaisha, uwasaidie. Mariamu akaona kwenye Yesu anafanya muujiza, lakini Mariamu alikumbuka huyu mtoto hakuzaliwa kasa wengine, huyu hakuzaliwaka. Acha ile matangazo ya kusema wote ni wanaume, sinaye ni mtu. Bwana yako njoo mwanaume. Bwana mwingine umpe heshima yake. Haleluya. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Jifunze kupatia watu nini? Hapana kuwalinganisha. Si ni mwanaume sababu mwingine na Tshisekedi ni mwanaume sababu mwingine. Na Mpurusi ni mwanaume sababu mwingine. Na wanaume banazidiana. Chini na mizimu ikakengana mwemiri. Haleluya, haleluya. Haleluya. Mama alikuwa anajua kwamba Yesu anaweza fanya kitu, akawaambia bwana divai. Yesu akasema bashote maji. Waliposhota maji wakaleta mvinyo mpya utamu. Kenya Yesu anagusa ni kitamu wa ndugu. Yesu akugusishe leo, akuonyeshe kwa utamu. Utamu we, tumeona utamu we. Hiyo utamu wa Yesu ni wa ajabu. Maandiko inasema mkuu wa fete akasema, mbona divai ya utamu ndio uliacha ukatupatia ya kuchacha? Kwa sababu gani unatupatia ya kuchacha kwanza? Ulifanya tupatia ile ya mwanzo. Ya Yesu haiku yake na vyako vingali. Siku utasema sina uwezo tena, ndio siku Mungu atakupa.
Mama, inuka kijana. Usiku zinapita kwenu kuliingia jaribu kwa mamako. Ni jaribu gani mimi naona?
Alikuwa kula Pasifike Mwibe Kamana.
Shingo. Shingo. Ninaona chakula iko, lakini naona kama kivuli kinakuya yulu. Mtu anapuliza kitu kama moshi mchakula. Iya ikabadilisha kuwa samaki, ikakuwa kitu kingine, ikakuwa mapa. Sauti ya Mungu inaniambia, Mungu aliona huruma ya nyewe watoto wake mnakuya kaomba. Msibaki yatima na baba yenu na wakawa. Mko na baba mwenye asime ma responsabilité zake. Mungu akaona huruma, tegemeo yenu ni mama yenu na bakao mama yenu. Mungu akasema acha nisimamishe. Lakini mpaka leo kuna kitu kinakwala pale. Anasema kuna lumu kwa sababu ile ilitoka kwa samaki ikawa mfupa ya mtu. Ilitakiwa ibakie na kuhamisha hapa. Ilete kanser. Ilete kanser. Toa tu sadaka mikono yenu. Kisha mwambie kanser yenye ilikuwa shetani kushinda mamangu itoke. Naona ile mfupa ya mtu alikufa, ile mfupa inakwamisha pale. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Divai mpya ilipokuja, walikunywa wakafurahi, sherehe ikafanya nini? Ikaendelea. Bia Yesu biko tayari, inakosekana ni utiifu. Inakosekana nini? Ungali mtiifu. Mtu kwa kama ibada na kania sitacheka leo. Ndio anafika. Tuseme amina. Frère, bakia kunyumba ile uko ni pasta. Na siku tena mimi nakuuzi mimi askofu Mika. Uende kwa Askofu Muhogo. Kwa maana huwezi barikiwa na mtu mwenyewe haupendi. Ili ubarikiwe na nabii wa Mungu mpaka ufanye nini? Ili ubarikiwe na waimbaji mpaka ufanye nini? Ili waimbe tujaze mpaka waimbe na roho inafanya nini? Imefunga. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Utabarikiwa ukiimba haleluya, amen. Ile kucheza kwa sisi tunafanya nini? Ukitaka Bwana akupende, umpende. Mimi bwanangu alipendake na wewe umpendake. Bibi yangu alipendake, haumpendake. Hakuna mkate mgumu ndani ya kikombe cha chai ya jamaa. Pima kuregea kadogo. Loshike zinapita pita. Garçon kwambia barabara tu je t'aime. Pourquoi? Qui t'a donné mon numéro? Ingalo kati kuuliza numéro wewe fio 25 ans. Tu pale pale Felicité walimpatia numéro. Avec 25 acha kuuliza uliza qui t'a donné? Acha hiyo question. Directement sema mimi naomba alikupatia numéro yangu. Haleluya. Kwa sababu ananisogeza karibu na tuko mumonde ya ma connexion. Monde gani? Amen. Haleluya. Niende karibu na pale kutafikia. Mungu alinisukuma leo nitabariki watu kwa kuwapaka mafuta. Lazima uone muujiza wa Mungu. Lazima upokee ukombozi. Lazima mbingu zikuhudumie. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Alipojitupa kilindini akashusha nyavu, maandiko inasema wakachukua samaki wengi. Petero akuwa mchoyo, akaita wengine. Aye tu wenye ulipata, hawezi ipatia kwa wengine. Niwakumbushe, mfamilia ukitajirika wewe peke unajibebesha magumu. Kwa sababu tutakuwa tunataka tu kukulomba. Na kama haupendi tukiwa tunakulomba, uombe Mungu na wewe viishe tufananane tena. Mkanisa hata ufanye sambla na uko na franga, tutaona tu kisema Yesu kana kutoka kumapua. Tutakuwa tunalomba sadaka kwako, tunaona uko nazo. Ukikatala kuzileta, utufanane basi tusikulombe. Kwa sababu hata Roho Mungu ananiambia jibu atoe, nasema Bwana unihurumie, jibu iko mu primaire. Lakini Mungu akiniambia waambie Neema atoe, naambia Neema, Mungu anasema akinima, mimi nasema hata alinima nikatala tu juu hakikosa milaka mbili kwa teli.
Ni kweli ni bongo? Mungu akikutuma maana wewe ndio utaweza hiyo. Petro akasema malgré mimi niliongea na Yesu na nikapata muyasho yangu, lazima wa wenzetu nao ndio wenzetu wa compagnon de lutte na tulilala sisi wote hatukupata. Acha nikwambie, hata kama jina lako haijulikani, Mungu yeye anakujua. Hata kama watu wanakutaja mabaya yote, uwaulize unamtaja yule mtu mabaya yote, hayafanyaga kizuri. Wakapata samaki mitumbwi ikakuwa ngapi? Mbili. Pour dire que Petro angefanya roho mubaya, asiite wale wengine, yeye peke angetembeza mitumbwi mbili, zile samaki ziliwekea wapi? Mule. Wakati unakatala kushiriki baraka na wengine, hautakula vya wengine, unakatala asipate na yake tabakia tu yake. Yake tabakia tu. Hata watu waitike wale wakatae, yake tabakia. Ndio ukianza maombi, Mungu Askofu Mika asibarikiwe, huko tunajisumbua. Alichokisema Mungu kitatimia. Kama Mungu alisema nipatie kwa mkono wako wewe zawadi, Mungu alisema zawadi roho mbaya inapita, niende kwa Cecily. Mungu anaweza kukuoriente kwenye muujiza yako iko. Ndio maana Siloamu ndio kwenye muujiza yetu iko. Pale ndio utulie. Hata wewe utabiri yake tulia tu pale. Hata ujue imba wewe tulia. Sema kuhubiri tukibarikiwa naona fa nini? Aha. Maandiko inasema mafuta itatoka kundevu ya nani? Ya Haruni itashuka mkifua. Hata kusema kifua wewe ni kifua utapata tu. Bali sema kundevu na kupindo. Tumbo kiuno iko na iko na bezo nini? Hata hauna jina unajulikana mubaraka. Nifunge ujumbe wa neno kwa kusema hivi. Musa akaambia Yoshua, mwende mkambi mniandikie watu 70 bajazwe Roho Mtakatifu. Yoshua na wenzake bakaenda andika watu 68, bakacha watu wangapi? Oro wale watu wawili walikuwa mhesabu ya Musa na ya Mungu. Mungu alikuwa anapenda watu makumi ngapi? 70. Yoshua sijui alijibaza kunini, akacha watu wangapi? Watu sio kubakia. Unaweza tangulia kuplasa na misa yangu ikifika na kufanya nini? Uliniacha tu lakini sikubakia. Angalia, Kenya kita hamaka tu ni nyumba, lakini watu wanaweza hama, watu wanaweza kutanana, maisha yanaweza badilika. Mungu akasema sasa itafika jioni, Roho atashuka kujaza wale watu 70. Roho aliposhuka, Yoshua na Kalebu na mwenzake balijua watu 68 ndio watajazwa. Bakashangaa wale 68 biko muhema. Baranga raba shaka na raba sekeria. Robosa. Mukambi kule mubatu, kama alikuwa mtu aleta alikuwa muhesabu na anaanza. Kama alikuwa mdusha ndio muhesabu na anaanza. Ndio maana acha makomentari na makritiki, kila mtu atajazwa kwenye Mungu atamkuta kama iko muhesabu. Kama tuko mnini kwenye vitamkuta saa ikifika ataanza. Atoko mama connaissance ya français na anglais. Mimi nikikulumia mugari mtaxi hautakaza machozi utalia. Wakati ikifika kuzaa mtoto hakuna kucheka ni kulia. Iwe kwa soko utalia, mbele ya meza utalia, iko barabara utalia. Roho akishuka juu yangu nikuwe na vala makwapa najazwa, nikuwe na shemize tu najazwa, nikuwe na kilote najazwa. Wote komanda kilote, mimi nasema ya mbinguni. Amina. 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 Sifa kwa Yesu. Bali kwacha kukutia kuoroza, lakini jina lako ni kwamba wenyewe watajazwa. Bali acha kukutia kunini, lakini jina fie ne, niko nasikia mimi naona kilio inatokea kaza Giamba. Nasikia Mungu kwa ananionyesha katika ulimwengu wa roho. Kilio inatokea wapi? Giamba. Na ninaona inaleta machonganishi na migogoro mingi sana pamoja na fujo nyingi. Nimesema wapi? Nani iko kule? Ha? Shangazi yako. Mnakuwa watoto wangapi kwenu? Umoja wewe, mwingine iko wapi? Kalemi mwingine iko wapi? Kamituga. Nyewe watu mko bafie. Ule Kalemi anaolewa na Zala, azale kwa aje? Tupe habari.
Iko nafanya nini na iko kwa nani? Anatumika kudeje iko kwa nani? Kuko siri nataka tokea pale. Giamba kutatoka shida, italeta mchonganisho, italeta vurugu. Lakini pia kwa mwenyewe Kalemie kunataka tokea nani? Kunataka tokea nini? Neno. Itakuwa kubwa ya nani kudume ya neno? Kalemie na Giamba. Wikale pale uko nasema Mungu unishindanie na ile roho yenye inataka kufanya vitu Kalemie, na utushindanie na hii vita yenye iko wapi? Giamba. Ya tatu, mwambie Mungu, hii mikono yangu iko ya mafanikio. Hauna mikono ya mafanikio. Hauna mikono ya mafanikio. Nasikia na wewe furaha. Hauna mikono ya mafanikio. Ninaona uliendaka kukilio fasi. Na nikiangalia mzuri mangame murute duvira huko. Kuna kilisho katika marute duvira huko. Ha? Hapa tu majuzi. Kuna kilio lenda kwa marute duvira. Naona mnanawa mikono, lakini hii maji kuna mama mbili wanaikamata. Wanaifanyia kazi. Wanasema ukufake na fedhereka maisha, usipatake kitu. Ubakeke unahangaika. Mikono yako haina bahati ya kutosha kitu mikono yako ipatie mtu na kurudishia. Na unajiuliza kama mimi nikipatia watu vitu abanirudishie yake. Najua mimi nikikuwa nahitaji kwa watu, bale watu mimi banikumbuka maana maisha yako yalitaka mikoshi. Na uko unajiuliza vile siku sana. Hausinzie mawazo yako yanajiuliza nililogewaka wala ni nini. Moja iko mwakili yako. Mwakili yako mko vitu navyo vingi. Wewe peke mwakili yako mko vitu mingi sana. Pia inabidi kutia chini. Kisha bila vitu kupitia chini vitafanya usimame ukiwa mwepesi. Mungu atashughulikia ile mikoshi. Na wale wamama wawili walioshughulikia ile maji, ninaiona wanaimwaga kwa masomo ya Ligwe. Anasema vile watu wanacheza kacheza pale, ndio maisha yake kwa kufanya nini? Iko tu ya kukanyagiwa kanyagiwa. Huyu anakuwa na franga lakini unashinda kufanya nini? Na ukizifanyisha kitu haitafanya nini? Haitaendelea. Na wewe hiyo mikono yako imebadilishwa, utakuwa na waza kufikiria vya kufanya, lakini mikono haitaitika kufikia vile vitu. Mwende mgusana mikono ya nabii wa Mungu. Mfanye mkono mgusana mikono ya nabii wa Mungu. Nishuke kidogo dada. Mimi nasikia sauti ya Mungu inaniambia siku za ziko mbele utatenda. Haleluya. Naona mtu iko na dawa mu mikono. Fanya angalisho na kwa habari za mafumo. Dada, fanya angalisho. Nasikia habari za kufumu. Mimi na meza. Kaa chini. Haleluya! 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 Ni wakati ya Mungu kuleta neema mpya kwa walio wake. Ni wakati wa Mungu. Nyie wawili mgeukiane muangaliane. Esther na Dero. Msimame muangaliane. Mshikane mikono. Ujisikie kubariki mwenzako kwa maneno. Mwambie neno. Kisha mwachane mniangalie mimi. Naona nyinyi pekee mwambiane. Gusa gusa hapa kushingo. Na wewe gusa kushingo dada, twende mbio mbio. Mungu, niangalie usifunge macho. Mniangalie. Mungu mimi natumikia. Mungu wa hii madhabahu. Atoshe vitu mlibebeshewa ili msione baraka za Mungu. Nyewe wawili mko mnajiuliza, she maisha yetu yatabadilika siku gani? Ndio mimi nasema mtu ananiambia hapa. Maisha yetu yatabadilikaka siku gani? Shetani ni mjanja. Kwa hiyo unaweza pata bunga, anaweza kupatia kilo ya bunga na kupaka koroboi. Kama una akili ya kutafuta Mungu kwa neema, unaweza kuwa unaumia. Niwaambie saa hii kwa neno la Mungu, Mungu akiwafungua mtaona neema.
Niangalie Esther, sema lazima niolewe Esther. Lazima niolewe. Lazima niolewe. Kimvuli yangu itoke Kabuye. Mimi naitosha Kabuye. Mimi naileta hapa mwa Siloamu yetu kwa jina la Yesu. Majini muniache. Majini muniache. Majini muniache. Debora kule nyuma usimame. Majini uniache. 1, 2, 3. Majini ikuache uolewe. Kimvuli yako itoke mshimo ya Kabuye, upokee uzima. Dada, kitu likula, kitu kilicho kitoke, maisha yako ipone. Mungu haiko mu maneno, Mungu iko mu matendo. Na Mungu ni baba ya wote. Fa. Moja tena, mbili tena, tatu tena, nne, tano, sita. Twende kusita. Twende kusita. Twende kusita. Kile kitu kitoke kikuache. Kile kitu kitoke kikuache. Kile kitu kitoke kikuache, kitoke mdamu yako, kitoke mkitofu yako, kitoke mtumbo yako. Kiende upokee uzima. Esther uko naomba, mimi niko naomba, mimi uniangalie njoo, mwezi wako ndio kuniangalia. Sema wananitembelea kama usiku. Tangu leo mimi nakata, hakuna connection. Hakuna relation. Usiku yote mkinitafuta, msinionake. Piga mikono mara moja, moja, mbili. Nakupa roho wa neema mwenye atakufungua chini marideni wajumbe wa kuzimu wasikuone. Naleta neema ya Mungu kwako.
Jina la Yesu.
Osantora shaira bobo santa rise andarabashaka.
Jina la Yesu.
Nakupa neema kwenye maisha tia kafundo ka hivi, na mimi naenda pale na kamwagia damu ya Yesu.
Jina la Yesu.
Ukilala hutapigwa vita tena. Nakupa muujiza, pokea ishara ya Roho Mtakatifu.
Jina la Yesu.
Jina yako itakaswe, kivuli yako itoke kuzimu. Maride na kitafuta siione, walozi wakitafuta basikuone, mapepo sikuone, esheke sikuone.
As
Nakomboa maisha yako kwa jina la Yesu. Mtu aliye na neema ya Mungu atapokea neema. Ikiwa ulikuja kutafuta neema ya Mungu utaishi. Kila mwalifunga maisha yako atakuwa ameiacha kwa jina la Yesu. Kile kivuli cha majini, kile kivuli cha majini na ile maneno walisemaka, kile kivuli cha majini na maneno walisemaka, ule atasema majini ikuache uolewe. Kile kitu limezeshwa kikaleta mateso, ninakikamata kwa jina la Yesu. Tosha ile uchafu, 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 toka, toroka, tosha uchawi iliyokaa ndani yako, tosha vitu vilivyokaa ndani yako. Maride hautaona Debora na kufukuza katika jina la Yesu. Toroka moto kuwake kwa nguvu, naweka mwili wake kwa moto. Sikiliza moto hiyo.
Funguliwe. Wekwa huru.
Raibo santa rabashekeria.
Oh, kaka kaka
Ni wakati wa Mungu kuleta divai mpya.
Oui.
Divai ya kale ilichafuliwa na familia. Divai ya kale ilichafuliwa juu ni makontribution. Bashangazi walitoa, wajomba walitoa. Inuka binti wangu, ruka mara moja kwa miguu yako, sema mimi nafunguka. Twende moja, mbili, twende tatu, funguka upokee muujiza ya Baba. Roibo saraba shekeria. Sema nimefunguka mimi. Ribo rana bashaka. Anipa, inuka kwa miguu yako, sema majini hamniwezi naolewa. Twende mara moja, moja, mbili, tatu, twende. Hamniwezi naolewa. Navala bage mbele ya madhabahu, atavala bage majini maride nui katika jina la Yesu. Nakupa ishara ya Mungu aliye kwa madhabahu hii, akupe muujiza yako. Ripo rashandaraba sekeria. Kuna neema inayotembea, kuna neema inayofungua.
Uwezo. Fire.
Niko nasikia tunataka kuombea mtu mwenye anniversary yake leo. Nani alizaliwa leo? Wewe ulizaliwa leo na wewe. Nasikia Mungu yuko anasema kuna watu ambao ni anniversary yao leo wataombewa. Raba shakaria. Dada, nafunja ile agano. Majini haitakuokipe. Majini haitakuokipe. Inua mikono kusema fire. Inua tena sema fire. Inua tena sema fire.
Nkolo yamba motema na nga, libonza ya moto asimbami na yo, etika elembo ya
Inua mikono yako wewe binti. Hapana watu wote, wewe binti, inua ile mkono. Nionyeshe hapa.
Nzambe na nga, otika likolo
Sema Mungu wa baba nivalishe bage humu. Utasema Mungu wa baba nivalishe bage mule. Majini hauna uwezo, Mungu ndiye nani mkubwa kuliko.
nzela na nga, ozali elembo ya bomoi, Mokonzi ya bakonzi nyonso,
Ya.
nasopi motema na nga liboso ya kiti,
Uko kule chini, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Leo usinipite. Leo usinipite. Mubatu tabariki. Na mie leo ni kuwa amo. Katika jina la Yesu. Kila bachawi ndio walifanyaka mabaya kwa mwili yangu, bani yake kwa jina la Yesu. Binti wangu, simama hapo wewe. Zogea, piga hatua, sema maisha yangu ifunguke. Ifunguke tena, ifunguke tena, ifunguke tena, ifunguke tena. Piga hatua, ni siku yako kuzaliwa.
nasopi motema nga
Piga hatua, ifunguke tena. Ripo keria. Naweka mkato hapa.
liboso ya kiti ya ngolu,
Usivuke hapa na mapepo. Ria bashekeria. Pepo zenye zinakuzuia usiendelee. Acha tumbo yake atazogee.
lobiko na nga ekowuta wapi?
Pepo zenye zinatuma usiendelee, zisivuke ile mshwari yangu. Piga hatua tena, twende katika jina la Yesu.
Masiya
Piga hatua ufunguke katika jina la Yesu.
kitisa nguya na yo, Nkolo, awa tokobelela kombo na yo, lakisa biso mpe lobiko na nasopi motema na nga liboso ya kiti ya ngolu na yo, ete lobiko na nga Masiya.
Piga hatua utavuka kwa jina la Yesu. Piga hatua, mkato ile hautaivuka leo. In the name of Jesus. Naweka muujiza ya Mungu aliyeniita. Atapiga hatua. Pepo zinatumaka usiendelee maisha. Ile kidole lazima itavaa bado.
Kitisa nguya na yo, Nkolo, awa tokobelela kombo na yo, lakisa biso nkembo mpe makasi Masiya.
Mpatie mganga. Sema utukufu ya Mungu yenye iko hapa isinipite leo.
Utukufu ya Mungu iliyo hapa isinipite leo.
Mungu anitendee katika jina la Yesu.
Mungu anitendee katika jina la Yesu.
Nkolo yamba loyembo
Pokea ukombozi, pokea kila kitu kibaki, kisipite, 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 kisipite.
libonza ya
Na kifungia njia kwa jina la Yesu, na kifungia njia kwa jina la Yesu.
kitisa nguya na yo,
Nani mtu iko na mtoto wanaita Wilonja umu, Wilonja.
Rekatalabasebelekatutepa
Wilonja. Uko na Wilonja.
sherekata sekele.
Wilonja. Na uko na Wilonja. Weka sadaka ya 3000 kumikono, tia kumikono nabii. Mwawa wa Wilonja, mimi nasikia kwamba umoja hana siku 7 tena atakuwa ameacha dunia. Wilonja. Kwa njia ya sumu, itakuwa kwa njia ya sumu. Mtapoteza Wilonja. Na kufungua kutoka mikono ya wachawi na walozi. Maisha yako vile ulifika kudunia leo. Siku ulizaliwa kulisemewa neno. Ile neno ikakufuata. Ile neno ikakufuata. Ile neno ikakufuata.
Haleluya, amen, haleluya, amen.
Mimi siona mama yake naona kila mwanamke mwekundu. Siona mama yake, mimi naona mwanamke mwekundu kusana tu matoni toni hivi fulani. Ni hivi. Siku alizala huyu mtoto kulisemewa kama neno. Neno yake inamfuata ni siku alizala.
Haleluya, haleluya.
Wale wawili watatu walete 9000, baba wangu alete 3000 kwa mikono na kazi. Maana wale watatu wawili watatu taenda kwa makaburi kuombea watu. Ushike pale mtoto kwa siku ya kuzaliwa.
Siku ya kuzaliwa kulikuwa nini?
Haleluya.
Ripo santo.
Haleluya.
Pokea ukombozi, toka. Pokea ukombozi, toka.
Mosantu na lola yozali Nzambe. Ah,
Bado tafuta utukufu wa Mungu. Tafuta utukufu wa Mungu. Tafuta kuona utukufu wa Mungu.
kembo.
Tafuta kusikiliza utukufu wa Mungu. Tafuta kuguswa na uwepo wa Mungu.
Haleluya.
Majini ya Marie de nuit. Toka wewe. Maneno walisemaka atakuwa nizalia kunyumba, mimi naikatala. Hata kwa nizalia kunyumba, hapana. Pia kuzalia kunyumba ni vya zamani haviko na vitakuwa kwa jina la Yesu na kufungua kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu funguka. Kwa jina la Yesu funguka.
Funguka.
Iliyo
Ile maneno siku ulizaliwa shida kufuata kama kila anniversaire. Ria kashokeri ya ndakabisa. Roba santa.
Haleluya.
Imba chini likukalaka hapo. Iache upokee neema. Iache ufunguliwe. Inuka. Sema kila mara nifuataka nikiwa mimba. Piga mguu fupi. Kila mara nifuataka nikiwa. Aniache leo. Aniache leo. Kila mara nifuataka sana niko mimba. Aniache leo. Piga mguu chini, moja, mbili, tatu. Aende akuache leo. Aende akuache leo. Kila wakati ukiwa mimba yule mwana kufuataka. Pora isatokeri. Leo akuache. Dada inuka. Kuja hapa mbele yangu. Ri santa rabasheka. Sema tumia Anifa. Mwenye anasumbua mu nyumba yangu. Naona mwanamke huko, habari ya mwanamke kwa nyumba yako. Unajua hiyo? Na imekuima raha sana. Mpaka umesema hata nikiwa na uwezo kuwa ningeua.
lekatalaba.
Waambie kwanza Mungu akusamehe. Kwa neno hiyo tu ya kusema unaweza ua mtu amekukulia Mungu. Toa sadaka bi Mungu akurehemu. Toa sadaka twende kuombe, twende weza ambia wauaji. Gusa kwa mikono yako sadaka ya chiffre 6, siku sita ya kazi. Iwe 6000.
Mosantu, mosantu yozali Nzambe. Bwanya na Nzambe yozali.
Uka maneno ya uchawi walioweka kwa kizazi chako, siku ulizaliwa wakakuwekea mamlaka ya kukutesa. Toka! Utaenda mara moja, utaenda.
Olokoti nga na kati ya nzela bakolinga.
Inua mkono wa kulia, sema Yesu wangu mwenye alishaka mkono nisipatake kitu, mimi namkemea kwa jina la Yesu.
Mwenye nisipata namkemea kwa jina la Yesu.
Mungu anaweza tembea. Naona Mungu anaweza gusa watu wake. Mungu anaweza gusa watu wake. Mungu anaweza gusa watu wake. Binti Mungu mnajikalisha, mtu anapewa ruhusa kuikala. Unaikala kwa nini? Wewe kwa nani mshakufa mkubwa kweli? Nani mshakufa kwenu wa mkubwa? Babako ashakufa na tete yako. Wewe jina lako nani? Nani? Wanakufa kifo kizuri wala kuna maneno yanapitaka pale kwa vifo vyao. Ujichunge na wewe kwa maana wewe kuna kingine maneno ya nguvu inakuwa na wewe inaweza kukupeleka. Niko nasikia neno inakuja inaweza kukupeleka na wewe. Ulishaingia tena, unanijua? Wewe unanijua? Ushaingia kwa Mungu.
Meno pia inatengenezewa Kaliba. Unajua Kaliba kwa tengenezewa meno. Neno katengenezewa Kaliba itatengenezwa na Kalambi chini. Kisha itatengenezwa na Kachari. Uombe Mungu sana fie wetu. Usoje na nani? Beatrice. Inua mikono, sema Bwana Yesu, niokoe na hii kitu. Zogea msalaba wa Yesu tu uone msaada Mungu nakuja. Mwambie Mungu usitake nikufe. Batu wabaya basinichezee mchezo. Niko na vizia kuona mema. Wabaya wanapanga mabaya. E Mungu niokoe kwa jina la Yesu. Naweka moto wa ukombozi kwako kwa jina la Yesu. Naweka moto wa ukombozi kwako na kutosha katikati ya wachawi na kutoka katikati ya ile kivuli. Toka, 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 toka.
Toka, toka! Kivuli cha giza, kivuli ya mauti. Mwache huyu binti, mwache.
Na kuvua ile roho, na kuvua ile roho, na kuvua ile roho, ikwache, kwache, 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 kwache.
Nanyang'anya hiyo mali imwache.
Pokea moto, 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 mumwache, mumwache. Namtoa Kaliba, namtoa Kaliba, namtoa, namtoa.
Fire, fire.
Bakwache, bakwache, nasema bakwache. Kwa mamlaka niliyopewa na Roho Mtakatifu. Bakwache, bakwache. Pokea moto. Mara saba naita moto zaidi ya moto ya Kalambi. Mara saba naita moto zaidi ya moto ya Kadiba. Mara saba naita moto zaidi ya moto ya Kirega. Pokea moto. Fire! Fire! Pokea moto. Nasema moto kufungue. Moto kuweke huru. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ukomboka.
Wekwa huru.
Na nakumbuka jina yake. Muite Beatrice rudia kudunia.
Beatrice, rudia kudunia.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Watu wabaya waache kimvuli yako. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nakupa muujiza ya Mungu. Nakupa muujiza ya Yesu. Nakupa muujiza wa Yesu. Ruka mara tatu neema ya ukombozi wako. Twende moja, mbili. Nakupa uwezo wa kufunguka katika jina la Yesu. Narudisha uzima yako. Lalisha pale kwa madhabahu. Pokea uzima. Pokea uzima. Mungu aliyetuokoa. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, utukufu wako leo isinipite. Lalisha mikono yako.
Mungu.
Watu wa Mungu watawekwa huru. Yesu anasema kwa kitabu cha Luka 4:18, Roho wa Bwana ni juu yangu, amenipaga mafuta kuhubiri wanyenyekevu habari njema. Aizuru magonjwa gani? Pokea uponyaji. Aizuru vita gani? Pokea ushindi katika jina la Yesu. Inuka kwa miguu yako, sema umaskini niache, vita ya uchumi niache. Huyu dada, sema vita ya uchumi niache. Leo nijazwe na mimi roho, nipokee neema. Usirite mikono mbio mbio, twende 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 9 20 21 ni 21. Usikilize tu hivyo. Naomba usikilize hivyo tu. Atende muujiza. Atende muujiza. Kuja kidogo. Sogea mbele yangu kidogo. Rababa sakanda babu shekeria. Risa ndarabasa. Nguvu za ukombozi, kuja mbele yangu kidogo. Leo ni siku ya kuguswa na mkono wa Mungu. Kama unaamini useme tu amina, nitie moyo.
Katika jina la Yesu. Uwezo ule utembee ndani ya mkutano kuwafungula watu. Ile mamlaka ya nguvu inayovunja vifaa vya giza waache watu.
Rudi kusimama binti. Debo. Sema mapepo, mari de nuit, bachawi, hatuna agano mimi na nyie. Fanya mbio mbio. Na ule mbele yako asimame. Fie wangu. Mungu akushindanie usiharibike mwenyewe. Ule kwa mbele ya Debo, dada Shama. Mungu akushindanie usiharibike mwa hii miaka itakuwa. Usome university. Mungu akushindanie na hii hewa inafuata maisha yako. Gusa kichwa.
Usitike nimaliziki. Kwa hivi mimi natangaza sitaharibika. Niangalie. Mimi natangaza neema ya Mungu. Mkono wa Bwana uko pale juu yako, inaanza gusa. Inaanza gusa. Pokea ukombozi. Niangalie tu. Niangalie tu. Inua huyo mbio mbio. Riko saya. Hataharibika, atasoma. Mlishapanga kumharibisha. Ulikala chini.
Reko. Reze.